Matana bo na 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 Ejekonoi. Asanteni sana. Mimi naitwa Gladys Wanga. Mimi ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM na pia governor ya county ambayo inaitwa Homa Bay. Na mimi nikiwa mwenyekiti wa kitaifa, mwenyekiti wa kaunti ya Turkana ya chama ni huyu Mheshimiwa Nabuin. Yeye ndio anashughulikia mambo ya chama cha ODM hapa Turkana. Mnampenda? Huyu mbunge wenu mnampenda? Mnampenda sana? Kwa hivyo inamaanisha kama mnampenda na hii kiti iko hapa hii ya Lochil, basi nyinyi kama wanachungwa mtampatia huyu Stephen Lochil Obiro. Na mimi nikija hapa, kuna mtu Mturkana alinitumia message akaniambia, nimekuona huko Magarini, nimekuona huko Ugunja, nimekuona huko Kasipul, nimekuona huko Kajiado, nimekuona Nairobi, Lake Zone unakuja lini? Nikamwambia nakuja kesho. Akanijibu akaniambia Tobong Lore, karibu nyumbani. Na mimi ninajua niko nyumbani kwa sababu hapa tulikuwa tunatembea na baba kila wakati. Akija Turkana tunakuja na yeye. Ndio nikakutana na huyu mzee Lazaro na wale wengine ambao wako katika chama hapa Turkana. Na sisi kama Wajaluo na Waturkana ni kitu moja. Kwa sababu sasa hii nimetoka huko Nanam na nimeambiwa hiyo pia ni kwa bahari ama namna gani? Nyinyi hii lake mnaita nini kwa Kiturkana? Nanam. Anam. Sisi tunaita Nam. Na maji mnaita aje? Akipi. Sisi tunaita pi. Na mamba mnaita aje? Akinyang. Sisi tunaita nyanga. Sisi ni watu moja. Sisi ni kitu moja. Ndio maana nyinyi mmekaa ndani ya chama cha ODM. Na mimi tumekuja kupigia debe huyu ndugu yetu Lochil Obiro. Obiro. Hiyo ni Kijaluo pia. Anakuja. Anakuja. Erobiro. Obiro anakuja. Kwa hivyo anakuja kuingia ndani ya kiti ya hapa Lake Zone. Lakini ile ya muhimu zaidi, huyu mjumbe wenu ndio mwenyekiti wa chama cha ODM. Na huyu mjumbe wenu mnaangalia na yeye mambo mengine pia, si ndio? Lakini huyu Lochil mkimwangusha hapa kwa debe next Thursday, huyu atakuwa na nguvu yoyote kweli? Atakuwa na nguvu yoyote kweli huyu Nabuin? Akikuja Nairobi tutakuwa tunamwangalia, tunamwambia we Nabuin, hata kama we ni tall, dark and handsome, lakini ground hauna boss. Tutakuwa tunamchekelea, tunamwambia you may be tall, dark and handsome, but then ground hakuna kitu hapo. Kwa hivyo mkitaka kumpea nguvu kama mwenyekiti wa chama na pia kama your MP here, mpigie kura Lochil ndani ya chama cha ODM, ndio ODM pia ikuwe na nguvu hapa Turkana. Kuna wale ambao wanasema vile baba sasa hayuko, chama cha ODM pia isambaratike, ianguke na ikufe. Kuna watu wanasema namna hiyo, lakini hiyo ndio maana sisi tumekuja hapa leo kuambia ya kwamba chama cha ODM baba aliwacha foot soldiers wengi. Wa kwanza wao akiwa huyu Nabuin hapa Turkana, Ariko hapa Turkana, ako na foot soldiers kama Wanga, Jalango na wale umeona wakiongea hapa na wengine ambao wako Nairobi. Ako na foot soldiers wengi na chama itasimama. Chama itasimama imara, chama haitasambaratika hata siku moja. Sisi tutashikana pamoja na tutembee pamoja ndani ya chama. Kwa nini chama isimame? Kwa sababu baba alichukua miaka 20 akijenga chama cha kitaifa. Ndiyo siku moja hata kijana Mturkana kama huyu Nabuin anaweza tujitokeza asimame kiti ya urais ndani ya chama cha ODM. Na akitoka hapa aende Kilifi, ODM itajulikana huko. Aende Kwale, ODM itajulikana huko. Aende Homa Bay, aende Kajiado, aende Busia, ODM itakuwa inajulikana huko. Ndio maana sisi wote watoto wa baba lazima tushikane, tuimarishe chama, ndio kesho kutwa kijana Mturukana pia akuwe na nafasi ya kuenda kuwa rais katika nchi ya Kenya. Mnakubaliana na hiyo? ODM! ODM! Wacha nione jeshi ya baba ambayo iko hapa, ambayo wako tayari. Niwaone kwa mkono. Hii ni jeshi ya baba. Na mimi natoka hapa sasa, tutaenda katika zile rali zingine. Lakini nawaomba kwa unyenyekevu sana, ikifika Thursday next week, amka asubuhi sana uende katika polling station yako, na saa ile unatembea inalia tu Obiro Chungwa, Obiro Chungwa, Obiro Chungwa, Obiro, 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 Obiro. Asanteni sana, na niko na maswali machache tu nataka kuuliza hapa, na mtu akipata jibu anaweza toka na kitu. Niulize, huyu Nabuin majina yake yote ni gani na ya utani ni gani? Kama unajua answer, beba mkono juu. Kuja kijana wa kofia ya white and red. Haya, kuja wewe mwanachama. Lazaro, wewe wacha tu, wewe ni mzee wa chama, mzee wa kazi.
Halo, Mheshimiwa Nabuin anaitwa Sharif Paul Ekwom Nabuin,
Ya utani?
aka Detamoe, aka Lokoktan. Ejokoro sana.
Amepata? Amepata. Enda kwa Jalango akupatie 2000. Elfu ngapi? Sasa wewe Jalango ndio treasurer hapo. Sasa baba kabla akuwe kiongozi wa kitaifa, prime minister, alikuwa mbunge wa constituency fulani. Ilikuwa constituency gani? Nataka mama sasa. Baba kabla akuwe kiongozi wa kitaifa alikuwa mjumbe pale Nairobi. Constituency gani? Mama, eh? Wapi mama? Jalango ameshaenda.
Long'ata.
Weka kwa mdomo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Enyaritae itwaan be Ekusi Lokokutan Ikuwa.
Haya. Constituency gani?
Long'ata Ekusi.
Haya, baba alikuwa mjumbe wa Lang'ata. Na mjumbe wa Lang'ata wa sahi ni nani? Mjumbe wa Lang'ata wa sahi ni nani? Haya, swali ya mwisho. Mimi kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama niko na majina 4. Mimi kama mwenyekiti wa chama niko na majina 4. Nani anaweza niambia hayo majina 4 yangu apate 4,000 sahi? What? Eh? Haya, wewe chukua pesa ya maziwa. Haya, majina 4 yangu. Nani? Wewe ni media person bana. Wacha mtu wa nyumbani aseme. Wacha niangalie hawa kwanza hawa. Kuna mtu hapa anajua? Nani? Akuje. Kimbia, kimbia, kimbia.
Kimbia. Akikosa utakuja. Amekuja mwingine. Haya.
Hello. Gladys Ationo Onyango Soshanga.
Haya, mpatie 1000 aende hajapata. Wacha wao warembo waseme.
Gladys Atieno Auma.
Wapatie 1000, 1000 waende. Sasa nani anajua majina yote ine? Haya, kuja, come. Wapi? Huyu.
ODM.
Anasema wewe ni mtu ya town.
Huyu.
Gladys Atieno Nyasuna Waya.
Huyu amepata makofi kwake, 4,000 kwake. Asante sana. Mungu awabariki, Mungu akubariki sana.
Haya, ejokono tatu, nne. Haya, taramak arumor nyale kwa ya bugutu kinyaka nyale kwa ya la na agmak patu kinyaka de gavana niken patu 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 toro to ke tiang to ke kok.
Mama mzee zaidi akule kitu yake.
Haya, wapi mama mzee zaidi? Mama mzee zaidi.
Wacha tupatie huyu.
Patia hata huyo, kuna yule mzee zaidi.